Leo tumezindua fursa ya Paradise na jamii, Paradise Mission na jamii, kwamba shule yetu lengo kubwa ilikuwa ni kusaidia jamii, hasa jamii ya watu wa chini kabisa. Kwa leo nimeanza ziara na watu wa bodaboda kanda ya Mbalizi hii. Nimeona kwamba kitu ambacho tumekifanya kwanza ni kupeleka nini Paradise tunakifanya, kwamba shule hii wanaiogopa, wasiogope. Shule imejengwa hivyo, lakini ni ya watu wa kawaida. Nimewaruhusu bodaboda walipe kila mwezi, lakini ofa ambayo nimekuja nayo kwa bodaboda wa hawa ambao ni eneo wanaozunguka shule ni sehemu ya majukumu ya taasisi, kwamba nimewahakikishia kwa saizi bodaboda yoyote ambaye ataleta mtoto pale, kwa sababu ya maisha yao wao wameshika mkononi sana, nimewaambia ikitokea bahati mbaya ameshindwa kujimudu, shule itaangalia namna ya kuwasaidia. Kwa hiyo ndio ofa kubwa. Ofa ya nyingine kubwa ambayo tumeifanya, tumewachukua watoto wanne wa kidato cha tano, watasoma kidato cha tano, cha sita, au tumewapa ofa ya kuwasomesha mpaka chuo kikuu, kwa sababu sasa tuandaa, lakini tumewambia bodaboda wale vijana, kwa sababu wamezaliwa na wazazi wenye kuakisi maisha yangu, nimeona ni busara ni wachukue hawa, lakini tumechukua mtoto mmoja wa nasari ambaye baba yake alifariki kwenye purukushani za kutafuta maisha akiwa kwenye bodaboda. Tumefanya hayo, lengo letu ni kutuma ujumbe kwamba Paradise na jamii itakuja kwa mtu yoyote. Kwa tukitoka hapa sasa tutaongea na bajaji, tutaongea na bajaji, tutaongea na watu mama ntilie. Lengo langu ni akisi yale maisha ambayo niliyasema kwamba mimi ni mtoto wa mama ntilie. Kwa ni watake wanajamii wote kwamba shule hii tumewaletea waifaidi wao, walipe kidogo kidogo. Kwa hiyo narudia tena, ada yetu italipwa kidogo kidogo kwa ajili ya kuwapa hawa watu wa chini wafanye vizuri zaidi. Ndio hoja yangu kubwa. Kwa hiyo hoja ni mambo matatu tumeyafanya pale, lakini nimeona limezuka swala la zahanati, na lenyewe nimewaahidi nitawapa vifaa vyote waweze kutimiza ndoto yao ambao wameweka kwenye mpango wao. Na nitumie fursa hii kuwaambia bodaboda na bajaji na watu ambao wao wanaona, kwa sababu bodaboda wameona labda wao wanapata ajali sana, wanapata tatizo sana kwenye vifaa vya moto. Ni fursa na makundi mengine bajaji, wao hawa bodaboda wameona labda wanaweza kupata eneo, na nimewaambia hata kesho wakipata mimi vifaa nitawaletea. Kwa hiyo ninawashukuru na nawaombea sana, kwa sababu wamekuwa ni bodaboda wanaojenga hoja, sio bodaboda wanaolalamika.